Endelea.
Rwĩmbo rũu tũraina.
Ini.
Cira wĩ hakuhĩ kwambĩrĩria gũtuĩra andũ a nyũmba ya Ithe witũ arĩa mataiguaine na thĩ ĩno, mũbango wa kũgũra na kwendia, nĩ ũndũ mwenyendete Elohimu, na noguo niĩ ndĩmũhoyaga, ndahoya gũtũũra nyũmba yawa matukũ mothe ma muoyo wakwa, nyonage wega waku we Baba, njũragie ũhoro hekarũ-inĩ. Mũbango wa kũgũra na kwendia, meciria rĩake ndeithia gũtoria, ambano kana ithe rĩa nene, meciria rĩarĩ hingũragĩria, nĩ ũndũ mwenyendete Elohimu, na noguo niĩ ndĩmũhoyaga, ndahoya gũtũũra nyũmba yawa matukũ mothe ma muoyo wakwa, nyonage wega waku we Baba, njũragie ũhoro hekarũ-inĩ.
Ndwĩragie ũhoro hekarũ-inĩ.
Nĩndatũũra thĩinĩ wa nyũmba yawa, ahingagia uge wake wothe, nĩakamenyerera akandiroka, mũbango wa kũgũra na kwendia, nĩ ũndũ mwenyendete Elohimu, na noguo niĩ ndĩmũhoyaga, ndahoya gũtũũra nyũmba yawa matukũ mothe ma muoyo wakwa, nyonage wega waku we Baba, njũragie ũhoro hekarũ-inĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya Elohimu, nyũmba ya gũtũũrwo nĩ Ithe witũ, atũũraga gatagatĩ-inĩ gaitũ, ndarĩ hingo agatũtiganĩria, nĩ ũndũ mwenyendete Elohimu, na noguo niĩ ndĩmũhoyaga, ndahoya gũtũũra nyũmba yawa matukũ mothe ma muoyo wakwa, nyonage wega waku we Baba, njũragie ũhoro hekarũ-inĩ. Namo magũrũ makĩũra mwaki, nĩakahonokia kwa nyũmba yake, kanitha wake ũkahonokera, iria-inĩ rĩhanage cicio, nĩ ũndũ mwenyendete Elohimu, na noguo niĩ ndĩmũhoyaga, ndahoya gũtũũra nyũmba yawa matukũ mothe ma muoyo wakwa, nyonage wega waku we Baba, njũragie ũhoro hekarũ-inĩ.
Basi katika hili tutasoma katika kitabu cha Ufunuo 13, itaanza mstari wake wa 16. Naye inasema hivi: naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Yeye na aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Kama vile nilikuwa nimeahidi wakati tuliopita, kuna hesabu ambayo tunafaa kuiangalia sana katika nyakati hizi, kwa sababu inasema ni jina ama hesabu. Kwa hivyo Kiingereza nasema let the wise calculate, ama wale walio na hekima wa hesabu. Na ndio maana nikatoa nikasema wakati ule mwingine tutakuja kuhesabu, na wakati tutakuja kuhesabu ndio tupate kujua mambo ya jambo hili katika The Revelation ama Ufunuo wa tarehe 28 mwezi wa 8 mwezi wa 2020, Basi mambo haya yalikuwa yakitendeka baada ya hii jambo la mambo ya corona ama chanjo ambayo ilikuwa ipatikane na ikapatikana na ikaja. Basi nitasoma hapa kidogo kama vile Bwana alivyonionyesha. Nikaonyesha katika maono makubwa kwamba ni chumba ndani, nalibeba bagi yangu, nikaona mtu mfano wa baba yangu amekaa kwenye kona ya nyumba, naye akasema, enda ukafe. Nako kulikuwa ni mwangaza. Basi nikainamisha kichwa chini, nikasujudu, nikamuomba Elohim, nikalia, alafu nikaondoka. Nikaona naenda kutafuta chumba changu cha kukodi. Nilipoenda nikaona kila chumba kilikuwa na mtu, sikukipata. Nikaona sasa tumekaa mimi na watu wengine na ndugu zangu na watoto wetu. Alafu kuna watu waliingia wakasema, sasa hivi itabidi muwe mnadungwa hii sindano. Nasi tukasema hapana, hatuwezi kwa sababu hapo juu niliambiwa na malaika nenda ukafe, mimi siwezi. Naye aliposema namna hiyo, akatokea mwingine akasema hivi nikamuona mama mmoja ananionyesha simu na mambo ya siri yaliyokuwa ndani kuhusu corona na huduma namba. Nami nikashangaa sana kwa sababu huduma namba inashikanishwa na corona na mtu anachomwa sindano na ina chembe ya microchip. Nikaona ni siri kubwa ambayo iweza kuwekwa. Basi nataka kusema kuhusu jambo hili. Katika mambo haya watu wengi wanaweza kushangaa washindwe, kwani ninasema nini? Na hapa katika hili jambo naona kwamba hii kitu inashikanishwa na nambari, alafu pia inapelekwa. Nilisema wakati ule mwingine, wakati dawa ilipatikana, ilipelekwa kwa mtu ambaye anaitwa the Bill Gates Foundation, na ikapelekwa kwa mtu wa kompyuta ambaye alikuwa iwekwe kule, alafu baada ya kutoka kule ikuje katika nchi 92 ambayo Kenya ikiwa ndani. Na inapokuja basi ikawa ni sehemu moja ya kutimiliza kitu kinaitwa the New World Order ama mpango wa dunia mzima. Basi nikasema tutakuja na kuhesabu pamoja ili tupate kujua jinsi inavyokuwa, kwa sababu ni kitu ambacho kinatendeka katika dunia mzima. Na nilisema pale mwanzo kwamba usipodunga hakuna pale unaenda. Kwa hivyo sasa hivi baada ya hiyo kuna jambo lingine ambalo lilipita katika miaka ambayo imepita, na nitaisoma hapa. Inasema kuhusu jambo hili pia. Inasema hivi: kisha nikaona malaika wawili wajumbe. Hiyo ni jambo la tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2020, 17 mwezi wa 11 2023. Haya, nikaona kwamba ni malaika wawili nao wakanijia wakasema, mtu asiwadanganye. Huduma namba ndiyo hiyo nambari 666 na sindano ni booster yake, msidanganyike. Kwa hivyo nikaona kwamba hili jambo ni la wazi na linatimia, na ndipo nikaona leo niweze kuwafunulia wazi na tupate kuhesabu, tujue jinsi ambavyo inasema. Kuna kitu kilifanyika, nataka kuwaonyesha hapa. Hii gazeti ni ya Nation ya tarehe ngapi? Novemba 19, 2020. Nayo ikasema hivi, hebu kisoma end of the ID card ama end of the ID card, ndio hiyo sasa. Kitambulisho kimeisha, sasa inaingia nyingine. Alafu ikakuja tena nikanunua ingine inayosema October 21, 2020, ikasema huduma Secret of a Magic Number, ndio hiyo Secret of a Magic Number, ndio hiyo sasa. Alafu baadaye ikasema tumesoma wadogo kwa wakubwa watatungwa, ikasema 6 year olds to get IDs in Huduma plan, ndio hiyo sasa. Watoto wadogo watapata hiyo. Hiyo inaitwa huduma, na tumesikia kwamba inakuja huduma, baadaye inakuja ile kitu inaitwa chip ama microchip inaingizwa ndani ya mtu kupitia kwa sindano. Kwa hivyo tunaona kwamba katika hii tukasoma tukaelezwa vizuri, nikawaambia vizuri pale mwanzo kwamba kwa nini hii kitu ikapelekwa kwa mtu wa kompyuta.
Ilikuwa na sababu, na ndio maana kompyuta wakati wowote kuna kitu inafanya, na ndio nikaeleza na nitasoma hapa kwa sababu mtu yeyote atakayefanyiwa hivyo. Katika Ufunuo 14 na mstari wa 9 inasema hivi: na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa na pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawa msujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Baba atukuze sana. Kwa hivyo tukaona kwamba katika hii tutaona kwamba itakuwa ni kupokea ghadhabu na mvinyo wa hasira ya Bwana. Na sasa hapa ndio ninaingia ili tupate kupata hesabu yake. Tuna hii kitu inaitwa ugonjwa ambao unaitwa corona. Tukiangalia katika kompyuta hii ambayo tuko naye hapa, tutakuta kwamba kuna jina linaloitwa corona hapa, na hizi majina CORONA ni 6. Na ukihesabu hapa katika alphabet ya ile tunatumiaga M 1 mpaka 26, utakuta ziko 26 alphabet letters. Na hapa katika hii tutakuta kwamba hii corona sasa tunaanza na 6, alafu inakuja unapanga 6 plus 6 equals 3, O equals 15, C equals 3, O equals 15, R equals 18, 0 equals 15, N equals 14 na A equals 1. Kwa hivyo tunaona kwamba ukihesabu hii kwa jumla inakuja 666. Ndio hiyo jina hili. Kwa sababu waliona kwamba pasipo kuingiza hii mtu kupigwa chapa itakuwa ni atakataa, kwa sababu atajua. Kwa hivyo watatumia hii jambo la ugonjwa ndio wapate kuingiza. Alafu tunakuja kwa hii ingine inaitwa AstraZeneca. Ukihesabu kwa alphabet utapata A equals 1, S equals 19, T equals 20, R equals 18, A equals 1, Z equals 26, E equals 5, N equals 14, E equals 5, C equals 3 and A equals 1. Kwa hivyo ukihesabu inakuja 113 hesabu yake. Na kwa sababu namba ya kompyuta huanza na 6, utaweka 6 hapa, 113 times 6, alafu ukikuja 113 times 6, vile malaika huyo alinionyesha katika maono haya makubwa vile wanaandikwa, na akaniambia kuna M inakosa hapa, meaning M inasimamia kitu inaitwa medicine, inakosa hapa. Sasa hii baada ya hiyo inakuja 113 times 6 unapata ni 678. Na hii ugonjwa unakuja tarehe 20 mwezi 2019 mwezi wa 10. Kwa hivyo pahali ilianzia na hii kitu ya dawa ikapatikana 2020 mwezi wa 10, kwa hivyo ni mwaka mmoja. Sasa mwaka mmoja unakuwa ni miezi 12. Sasa hii miezi 12 una subtract from 678 uminus pahali ilianzia, itakuja 666. Hiyo ndio hiyo tumeambiwa namba yake na chanjo yake na mahuduma namba. Kwa hivyo yote inaingiana sawa sawa. Kwa hivyo hii ndio hesabu ambayo nilionyeshwa, si mtu alinionyesha, hii ni malaika alionyesha katika maono makubwa ya usiku. Kwa hivyo yule mtu ambaye ana vitu kama hivi, inamaanisha ana hii, na yeye ndio anaambiwa atakunywa hasira na ghadhabu ya Baba Mwenyezi aliyoileta, kwa sababu watu hawatasikia, watakataa, kwa sababu wanasema ni ugonjwa tu, ni ugonjwa. Hii si ugonjwa, this was a plan. Na hii ilianza, si ati ni China ilianza, hii ilianza Roma, ndio ikaenda China, baada ya kutoka China wakairusha Roma, ndio walikufa kweli kweli, alafu wakaenda sasa US, ikatambaa katika dunia mzima. Maana ilikuwa ni siri ya kuangamiza wanadamu ili nusu yao ipatikane imeisha. Kwa hivyo hii ndio halisi na ni malaika aliniambia. Kwa hivyo ukisema ni mwanadamu, si mwanadamu, huyu ni malaika alifanya hii hesabu na akanionyesha na akaniambia kuna M inakosa inayosimamia pale. Kwa hivyo yeye mwenyewe akanionyesha haya yote na akaniambia, na mtu asiwadanganye, hii ndio namba. Mtu asikudanganye, hii ndio namba. Na nikasema mtangojea mweko Vicarious Filii Dei, hamutawekwa. Ama mngojee hiyo Sunday leo mnasema Itakuja na ipite, lakini bado utabaki na chip na nambari. Kwa hivyo ndio nakwambia kwamba hii ndio namba ambayo nilisema nitaifanya hesabu yake na nimekujulisha siri yake ndiyo hii. Na imetoka Roma, ikaenda China, kutoka China ikaingia US, ikaingia katika dunia mzima na watu wote wameikubali, hata wengine. Sasa ndio nilikuwa nasema kwamba ikiwa ni bishop, ikiwa ni pastor, ikiwa ni nani, ikiwa ni overseer, nani yote, kila mtu ambaye amepokea hii atakunywa hasira na ghadhabu ya Bwana. Maana tushasema hili tangu 2018 lakini haikuweza kutimiliza. Baba atukuzwe sana. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema kwamba hiyo ndio hesabu yake nilikuwa nataka kuwajulisha. Sasa alafu baadaye nitakuja baadaye nikujulisha kwa nini kuna mahakama ya Hague. Pengine wewe hujui kwa nini iko. Nitakuja kukueleza baadaye. Lakini leo nilikuwa nataka nikufahamishe hiyo ili upate kuwa ukijua. Kwa hivyo hiyo ndio nambari ambayo nilikueleza na wala hakuna nyingine, na usigoja nyingine. Ukigoja nyingine hiyo itakuwa ni yako ama ni ya wanadamu. Lakini hii ndio yenyewe na tafsiri yake ni thabiti na ni ambayo imejulishwa na ni malaika aliyenionyesha kama vile alivyonijalia. Kwa hivyo hiyo ndio namba yake na siri zake ambazo zimefichwa. Kwa hivyo hiyo ndio nitaka kukueleza siku ya leo ndio upate kujua na kufahamu. Kwa hivyo nafasi hiyo nitakueleza baadaye kuhusu kwa nini mahakama ya Hague iko na kwa nani aliunda, na iliundwa kwa ajili ya Roman status ambayo itaweka nguvu ya hii jambo ilipate kutimia katika nyakati za mwisho. Hiyo ndio maana ikawekwa. Baada ya kuwekwa ndio tutajua jinsi ambavyo iliwekwa kwa sababu gani na nini ambayo tutajua haswa kabisa ni kwa nini hiyo mahakama ikatiwa ili iweze kudumisha hii sheria na watu wote wapate kuipokea, ili kwamba yeyote ambaye hana hii hakuna mahali alienda ataenda, itakuwa kwamba yeye hatauza wala hatanunua.
Mabango makubwa ambayo yanaandikwa na herufi kubwa za matangazo ni ishara za kurudi kwa Mesaya na mabango ya ishara zilizotangazwa na manabii nyakati za kale. Je, ndugu yangu, saa yako ya unabii inakwambia saa ngapi?
Kwa hivyo ni wakati wa kujiuliza, je, wewe uko katika laini gani? Unaishi namna gani? Utapokea hii ama hujapokea? Hiyo itakuwa ni shauri yako, utajiambia.
Si ajabu kusikia wanyama walioumbwa, hata na ndege wa angani ufahamu majira. Kunapokucha na kukichwea ufahamu, wajua wakati wa kutoka na hata kurudi. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi? Ni saa ngapi mbioni kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha. Mesa alihuzunika alipowaona mitume waliona ishara na miujiza wasifahamu, kama ilivyotabiriwa na nabii Isaya, wana macho masikio na wana ufahamu. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi? Ni saa ngapi mbioni kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha.
Kwisha. Kwisha. Muda umekwisha.
Angalieni, tazameni mpate ufahamu, ishara zote Mesaya alitabiri zimefika. Lililobaki ni kuinua macho na kungoja mfalme tunayemngoja aje na ufalme. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi? Ni saa ngapi duniani kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha.
Kwisha.
Ghadhabu na hasira za Baba Kuomboleza kwa kilio, mauaji yataanza kona moja ya dunia hadi nyingine bila mazishi wa maombolezo. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi? Ni saa ngapi umieni kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha.
Hey, isha.
Wawazao mambo ya dunia kweli ni wa dunia, wapandao ya kimwili watavuna uharibifu. Wakati na sasa kukimbia zimefika, tukimbie tukiomba kuokoa nafsi zetu. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi? Ni saa ngapi duniani kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha. Hebu zinduka uangalie ujue ni saa ngapi. Heka heka zako zikuelekeze uendako. Iwapo safari yako yaishia kwa ulimwengu, Wazayuni tujitayarishe kumlaki Yashua. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi? Ni saa ngapi umiani kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha.
Kweli ni saa ngapi, ndugu? Tazama mkononi mwako.
Tafuta mambo ya dunia utayaweza.
Giza zinaingia.
Ewe nisaidie nisitupe muda wangu nikikimbizana na sungura hawa wa shetani. Yaliyomo yaliyomo kwa mbele ya macho yangu yasinivutie nisahau na safari ya Zayuni. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi? Ni saa ngapi umiani kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi? Ni saa ngapi umiani kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi?
SOS People's Church.
Ni saa ngapi duniani kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha. Ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Ni saa ngapi duniani kufuata dunia? Na je, macho yako